Haujambo mtazamaji na msikizaji wa KDM TV, subira ya vuta heri, karibu Alpha na Omega, tovuti kuleteao taarifa habari na baada ya mjadala usiku, kifuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Andrew Yang, mwanademokrasia aliyepigania kiti cha urais na meya wa New York mwaka wa 2020, ametangaza kujiondoa kwa chama cha demokrasia. Na bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, Clint Eastwood, mcheza sinema na mwenye sifa, ameshinda milioni 6.1. Na katika habari zingine, malkia wa Japan Mako wanuia kufanya harusi mwezi wa 10, jambo ambalo limeleta changamoto nchini kote na Kyoto, mji wa Kyoto. Katika habari zingine, mshukiwa mmoja yuko baroni baada ya watu wanne kupigwa risasi kule Arlington, Texas. Habari zingine ukiona ya Filauni, samahani, habari zingine zasema kwamba kule Kisii, Wakisii wamepanda mandizi kwa barabara, huku wakitoa habari kwa wanahabari barabara zao zimeharibika sana. Habari kamili. Andrew Yang, mwanademokrasia aliyepigania kiti cha urais na meya wa New York mwaka wa 2020, ametangaza kujiondoa kwenye chama cha demokrasia, huku akisema anuia kuanzisha chama cha maendeleo. Kwa mjibu wa New York Times na mashirika mengine ya habari, Andrew alisema anaweza kuwafikia wengi fauku wa kuwa nje ya chama cha wanademokrasia, kwani ujuzi wake umeimarika na kazi aliyoifanya kwa uchaguzi uliopita ni ishara ya kuaminika. Baada ya uchaguzi alijiunga na shirika la habari la CNN kama wa kutoa maoni katika masuala ya kisiasa. Alisaidia wanademokrasia kushinda viti na sana sana viti vya uchaguzi kule Georgia. Yang amewavutia wengi kutoka Asia na hutetea wananchi kupata mshahara wa 1,000 kila mwezi. Na bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, Clint Eastwood, mcheza sinema na mwenye sifa zaidi, ameshinda milioni 6.1 dola Marekani kwa mjibu wa New York Times na mitandao. Awali Bwana Eastwood aliwashtaki Dhoni na kampuni walio na habari kwamba alipendekeza CBD na bidhaa zake kinyume cha sheria na uenezaji wa habari. Walitumia picha na mifano kama yake ili kuvutia wengi na kutoa mawazo yasiyoambatana na maoni yake. Alifungua kesi yake kule California katika koti kuu mwaka uliopita kwa mashtaka ya kwamba aliwaunga mkono wauzaji wa bangi na bidhaa zake. Malkia wa Japan Mako anuia kufanya harusi mwezi wa 10, jambo ambalo limeleta changamoto Kyoto na nchi yote kwa jumla. Kwa mjibu wa New York Times, ikiwa ataolewa na mchumba wake ambaye si wa familia ya kifalme na ambaye pia walisoma pamoja, Bi Mako ataondolewa kwenye haki za ufalme na atabaki bila haki hizo fauku wa kuzaliwa kifalme. Ijumaa, familia ya kifalme ya Japan ilitangaza kuolewa kwa binti huyu mwenye miaka 29 na mchumba wake Kei Komuro Oktoba 10, mwezi wa 10 tarehe 26 mwaka huu. Ikiwa ataolewa na huyu mchumba wake, wa vyombo vya habari viliendelea kusema itakuwa ni historia katika nchi ya Japan. Ilikuwa ni mvutano kati yake, familia na mitandao, wengi wakisema hafai kumuoa Malkia Mako, lakini wapenda nao si wapiganao, kwani wote wawili hao hawakutengana fauku ya yale yote. Vyombo vya habari na sana NHK kutoka kwa mwanahabari ni kwamba Mako alipatikana na unyongovu ama depression. Atakapoolewa atarithi mali yake na kisha baadaye ataendelea na maisha yake. Kufuatia habari hizo, Mfalme Prince Akishino alitoa ripoti kwamba Komuro atalipa deni aliyomkopesha. Habari hizi ni sawa na hadithi ya Meghan na Harry waliojiondoa kwenye familia ya kifalme ya Uingereza na wanaoishi California hapa Marekani. Mshukiwa mmoja yuko baroni baada ya watu wanne kupigwa risasi kule Arlington, Texas. Kwa mjibu wa Daily News, mitandao ya Facebook na Twitter, kijana mmoja mwenye miaka 18 na pia kwa ripoti ya mkuu wa polisi Kevin Colby, Timothy Simpkins alibishana na mwenzake katika sakafu ya pili ya jumba la shule na baadaye akatoa mzinga na kulipua mara kadhaa. Mkuu huo wa polisi alisema majeruhi ako katika hali mahututi. Wengine wamepata matibabu na waendelea kupata nafuu. Kati yao ni mwanafunzi wa miaka 15, mwalimu wa miaka 25, mwingine alipata majeraha ya risasi ambayo haikuelekezwa kwake. Mwingine ni mama mjamzito, na hayo yote ni kwa mujibu wa Dallas Fort Worth CBS. Wakisii kule Nyamira County wapanda mandizi bara na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Pia wamechimba mitaro kwenye barabara moja huku wakijaribu kuonyesha ishara ya kwamba barabara zao zimeharibika sana kama mashamba. Kwa habari zaidi ungana na yeye Esther Nduta kutoka kule UK. Lams, katika habari za michezo, Lams Seahawks wataanza Fantasia Football hivi karibuni. Hali ya anga Dallas, Texas kwa wakati huu ni 78 Fahrenheit, Seattle, Washington ni 54 Fahrenheit, New York ni 63 Fahrenheit, Nairobi ni 68 Fahrenheit, Dar es Salaam Tanzania ni 75 Fahrenheit. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za wiki kwa leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, fundi wa mitambo Josi Wairimu, na pia wanaochangia habari hizi akiwemo Salamu Kishuki wa Canada, Sentana Nyambura wa Ujerumani, John Akidara wa Chuo Kikuu cha Hekima kule Nairobi, Dina Bright wa Dar es Salaam Tanzania na Esther Nduta wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.